One. Ilikuwa ni dream kuwa na bonge la team. Umoja ni muhimu, kushirikiana kama team. Mazee tuko serious, wengine wetu ni magenius. Tunabebana bila wasi, utandawazi tunaenda kasi. Hatunaga maneno bwana, ila vitendo sana. Jiunge na sisi mwana, fursa ni kupeana. Utasema tunajifagiria kote, tukija na show angalia yote. Aibo, tujibebe, tujibebe.
What's up everybody, yo? Yeah man, time to time wana karibu kwenye show la vijana, na hapa inazungumzia Tujibebe Show. Yeah, tunapatikana Facebook, andika @TujibebeTZ na Instagram @Tujibebe. Tisha na sisi kipande hicho, na leo tunazungumza na binti, tuambie ni upi muda sahihi wa wewe kupata elimu ya njia za uzazi wa mpango.
Yes, dondosha SMS yako kwa waya wa 0629907907 na utatisha zaidi ukipita na kurasa zetu za Moshi FM 1 Instagram na Moshi FM 90.7 Facebook. I go by the name Eustace John, niko naye Olga Machupa.
Tujibebe,
Tujibebe, tujibebe, tujibebe, tujibebe,
tujibebe, tujibebe, tujibebe.
Tujibebe.
Alright, kijana tuambie, eti unahisi ni muda gani sahihi kwa binti kujua kuhusu njia za uzazi wa mpango?
Of course leo kwenye Chokoza Mada pia tuko na Mama Irene pamoja na besti yake. Jambo lao leo liko on fire sana. Pri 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 pri.
Mama Irene
Anapaswa kujua.
Wanaongelea nini hawa? Subiri nichungulie.
Mama Irene, simwambii hata kwa dawa. Mtoto ataharibikiwa, we, sitaki.
Mama Joy, usiwe mbishi. Mtoto ameshakuwa yule. Utamficha hadi lini kuhusu njia za uzazi wa mpango? Niwaambie ukweli nyie, siku hizi vishawishi ni vingi, lakini pia tusiwe wanafiki. Kwani wote hapa tumeingia kwenye mahusiano tulivyoingia kwenye ndoa tu. Isitoshe, mitandao siku hizi inaongelea mambo yote haya kwa uwazi.
Mbona kama kuna mtu anatusikiliza? Nani huyo? Joy, ni wewe? Hebu toka hapo ulipojificha haraka sana.
Abe mama.
Siku hizi unasikiliza mazungumzo ya wakubwa eh? Unajikuta umekuwa.
Lakini mama, si uniambie tu, nataka nijue kuhusu njia za afya ya uzazi. Niko tayari.
Kama kawaida, kama kalambwanda, wanaitwa kitaa hawajawahi kutufalisha hata kidogo. Yeah, wanatembea na sisi na tuwape time ya kusikika hapa ndani.
Binti ametakiwa afikishe hata miaka takribani kama 18 hivi, apewe elimu, maana ukimwekea akiwa mdogo atapata mazingira ya kuwa huru na kufanya hivyo vitendo vibaya. Binti ametakiwa apate mafunzo, ajue kuwa kuna vitu ambavyo vinaweza vikazuia kuzuia mimba, uzazi wa mpango. Maana pale anakuwa anashika vitu, anaelewa, anashika vitu, kwa hiyo unaelewa akilishika linaweza likamsaidia.
Kuanzia darasa la 6 mpaka la 7, maana inategemea na ukuaji wa mtu. Wengine mpaka form 2. Yaani mzazi akishaona mtoto wake amefika darasa la 6, ana miaka kadhaa, anatakiwa aanze kumfundisha hata kama bado hajakua. Sisi tulifundishwa, tulianza kwanza kuvaa pedi hivyo. Kaja jinsi wavulana wanavyoshawishi wanawake watoto wadogo kwamba mnatakiwa tufanyeje, tuwe na akili kichwani mwetu kwamba tukishafikia hatua hii ya kupevuka hivyo. Yaani kama usia tunapewa na wazazi.
Mimi kwa maoni yangu naona binti aanze kupewa elimu uzazi wa mpango akiwa hata darasa la 7, kwa sababu vibinti sasa hivi wamepevuka mapema. Kwa miaka hiyo inaweza kumsaidia, na kwa vile kwa watoto wengine pia inaweza isiwasaidie. Unaweza labda ndio kwa umewapa ili wakafanye hayo mambo. Tungeomba wazazi labda wakae na watoto wao chini wawaelimishe ili kuwasaidia kuepusha na mimba na magonjwa ya zinaa.
Muda ambao sahihi kuanzia labda darasa la 7 hivi. Mimi nasema mapema kwa sababu shule huenda wakafanyiwa pia hivyo vitendo, nyumbani pia wakafanyiwa hivyo vitendo. Kwa hiyo wazazi wasihofu kuwapa watoto wao taarifa, wasubiri kuwa wakubwa. Ni vyema kuwapa taarifa mapema ili waweze kujua kipi kizuri na kipi kibaya ili kujikinga na maradhi.
Aha.
To you. Unyama mwingi ndani ya Tujibebe Show. Na leo tuko na binti ambaye ana kisa chake amazing kuhusiana na mada yetu. Atatuambia ni lini alianza kupata elimu kuhusu njia za uzazi wa mpango, na pia tutapata kumsikiliza Dr. Daniel Michael kutokea hospitali ya CCBRT akitusanua. Yeah.
Okay, msikilizaji wa Tujibebe Show, kama ambavyo mada yetu ya siku ya leo inajieleza, tupo na binti ambaye atatupatia kisa chake. Yeye kwa upande wake alipata lini elimu ya afya ya uzazi wa mpango na aliweza kuipata kwa nani? Yeye anataka kushare na sisi, twende tukamsikilize.
Kwa upande wangu naona umri sahihi kwa binti kupata elimu ya uzazi ni kabla ya kupita umri wa balehe. Kama unavyoona kwa ulimwengu wa sasa hivi, teknolojia na utandawazi vimeshamili. Hivyo basi ni kwa sasa naona ni kitu, yani iwe kitu cha kawaida kwa mabinti kupata elimu za uzazi, maana wanasema samaki mkunje angali mbichi. Elimu hii nilipata nadhani ilikuwa ni wakati sahihi, nilikuwa shule ya msingi, na mara nyingi mama na dada yangu walikuwa wanapenda kuongelea kiutani, lakini kwa upande wangu mimi ilinisaidia kwa njia moja au nyingine. Mamangu ni mcheshi sana, kwa hiyo alikuwa anapenda sana kutupa visa mbalimbali vya mabinti mbalimbali, pia semina. Mimi nilisoma shule za girls, walikuwa wanatupa sana semina kuhusu afya ya uzazi, na hiyo pia imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza kabisa ilinisaidia kuepukana na mimba zisizotarajika, pia kujikinga dhidi ya magonjwa. Kwa elimu niliyopata, nilipata sana sana elimu ya matumizi ya kalenda. Hii ilinisaidia kwa kiasi kikubwa. Njia za uzazi wa mpango zina kama kalenda na matumizi ya kondom yana uwezo mkubwa wa kumsaidia kijana kujilinda kimwili dhidi ya magonjwa hatarishi na mimba pia zisizotarajika.
Okay, sawa. Kwa majina naitwa Dr. Daniel Michael, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, pia ni daktari bingwa wa magonjwa ambayo yanahusiana na ujauzito. Nipo katika hospitali ya CCBRT Dar es Salaam.
Ni wakati gani sahihi kwa binti kuweza kupata taarifa juu ya njia za uzazi wa mpango?
Kwa kawaida muda ambao ni sahihi ni kile kipindi ambacho kuna mabadiliko ya kimwili huwa yanatokea kwa mtoto wa kike, akianza kuona maziwa, akianza kuona nywele kwenye kwapa, pia sehemu za siri, akaanza kumshirikisha mama yake au mlezi wake, kwa sababu atakuwa naye katika uhuru au atakuwa naye uhuru wa kumshirikisha. Uzazi wa mpango naelewa ina tafsiri pana, lakini kwa kifupi ni njia ambayo inamfanya mwanamke kushiriki tendo la ndoa bila kupata ujauzito.
Mahala gani salama binti anaweza akapata taarifa sahihi juu ya uzazi wa mpango?
Kuna elimu rika au elimu ya afya ya mwili ambayo inatolewa shuleni. Pia kuna elimu ambayo mzazi au mlezi anampa mtoto wake, anaweza akaanza kumgusia. Pia kuna vituo ambavyo vimesajiliwa kabisa na serikali chini ya Wizara ya Afya ambavyo vina wajibu wa kutoa kabisa maelezo ya uzazi wa mpango ambayo imesajiliwa au iko chini ya programu maalum ambayo inaitwa Nyota ya Kijani.
Asante. Na tunapozungumzia uzazi wa mpango tunazungumzia kitu gani?
Uzazi wa mpango umegawanyika katika hatua nyingi sana. Kuna hatua ya uzazi wa mpango ambazo ni vitu ambavyo ni natural, yaani tunasema ile natural, au kuna ile namna ambayo au artificial, au vitu ambavyo binadamu ameunda. Mfano kama condom ni njia mojawapo ya uzazi wa mpango ambayo ni binadamu ameunda. Pia kuna njia nyingine ya uzazi wa mpango ambayo tunasema ni vijiti. Katika mazingira yetu iko sana vijiti ambavyo viko vya miaka 3, viko vya miaka 5. Pia kuna njia nyingine ambazo ni vitanzi. Vitanzi viko vya aina mbili, kuna ambayo ina kopa na ambayo ina homoni. Pia kuna njia nyingine mwanamke anaweza akawa za hatari wakakubaliana na mwenza wake wasiweze kufanya ile tendo ambayo ni hatari. Kwa hiyo pia ile njia inaitwa njia ya kalenda.
Kuna baadhi ya vijana wanasema kwamba matumizi ya kondom yanapunguza raha ya tendo. Hiyo inakaa vipi?
Kondom mpaka sasa hivi ni moja ya njia za mpango ambayo imeonyesha ufanisi mkubwa endapo Ikivaliwa kwa wakati au ikivaliwa kwa ufasaha, inamfanya mtumiaji asipate ujauzito. Pia inapunguza hatari ya kupata maambukizi ambayo yanasababishwa na zinaa. Kama inapunguza ile hamu ya tendo, ni bora washiriki hawa wa tendo wakapima afya zao kabla ya kukutana kama hawaaminiani.
Yes, alright. It was amazing sana kupata kumsikiliza binti pamoja na mtaalamu wa afya, lakini pia vijana mtaani wametisha mbaya mbovu, bila kusahau wana wachokoza mada. And next on Tujibebe tutaangalia juu ya uvumi kwenye jamii, juu ya njia za afya ya uzazi. Stay tuned, madini tunayapika.
Aha, tunajaribu kupita na comment yako ambayo umeiangusha kupitia waya wa 0629907907, but unaweza kuchekecha zaidi kwenye zile social light ambazo tuko Facebook, andika @tujibebe TZ na Instagram @tujibebe, au vipi bana? Okay, nakutana na mwamba anaitwa Baraka kutokea pande za Masoka Institute, anasema kwamba wakati sahihi ni pindi anapokuwa katika mahusiano. Well, wewe hapo ulipo unaonaje kuhusiana na hii issue? Namcheki Vanessa all the way kutokea pande za Kibosho kule, anatuambia wakati sahihi wa binti kujua njia za uzazi wa mpango ni pale tu anapoanza kupevuka kiakili. Kiakili kwa maana ya anapoweza kutambua na kuelewa yale yote anayofundishwa, na kimwili ni pindi anapoanza kubalehe. Yeah, sasa pia anakutana na mwanadada kuitwa Love Mbise all the way anatokea pande za Rau pale, anasema kwamba wakati sahihi ni huu. Yani ni huu ambao tupo du noma sana. Sasa namcheki tena Maendeka kutokea pande za KNCU pale, anasema kwa upande wake yeye ni semina tu inatosha, hakuna jengine zaidi. Shout out kwenu nyote ambao umetisha kwenye waya wa SMS. Shout out kwa Bernadetta, yeah, we see you, yeah, and we love you. Shout out kwa Shashi the Godfather, Juma Kaseja, you guys, you good.
Imekuwa bomba sana kuishi na wewe today. Pia kuna kitu umejifunza kijana juu ya njia za uzazi wa mpango. Tisha zaidi kwa kupita Moshi FM 1 pale Instagram na Moshi FM 90.7 pale Facebook. Kwa siku ya leo tuna shut down. Till next time. Yeah, my beautiful name is Eustace John and Olga Machupa. Bye bye.
Kinoma noma, tunawaka kama fire. Tuko kasi kasi kama mwendo kasi, fasta fasta tunakimbia. Twende sasa, usije ukachelewa dada. Tupo makini, huwa tuna kama sihara. Tupo makini, huwa tuna kama sihara. Twende.
Tujibebe.
Tujibebe, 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 tujibebe,
Tujibebe. Tujibebe. Tujibebe.
Tujibebe,
Tujibebe. Chi, bo, kata, mama, weka, tujibebe.
tujibebe, Tujibebe,
Tujibebe.
tujibebe. Hii ni bonge ya timu, sisi bonge la timu, tuna vitu adimu, tuna bonge la dream. Hii ni bonge ya timu, sisi bonge la timu, tuna vitu adimu, tuna bonge la dream. Sisi bonge la timu, tuna bonge la dream, tuna vitu adimu, sisi bonge la timu.
Tujibebe.
Tujibebe, tujibebe,
Tujibebe.